Naenda katika neno la Mungu, nataka tu tukumbushane neno la Mungu. Ufunuo wa Yohana 3:11.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wangapi hawaelewi Kiswahili. Mama wa mahali hapa ni Mswahili, naitwa Neema. Mimi ni Mswahili kutoka Kisimani. Napenda Kiswahili, si kwamba Kizungu sikijui, lakini napenda Kiswahili. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa, asije mtu akaitwaa taji yako. Huu ni ufunuo wa Yohana. Yohana alikuwa ananena na makanisa katika kisima cha Patmo, na akawa kuna makanisa saba ananena nayo, na akawa ananena nayo kuhusu wakati wa mwisho. Na vile alivyokuwa anasema, akasema ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa. Nataka tuongee kuhusu kushikilia. Amen. Shika sana ulicho nacho. Kwa nini tukaambiwa kwamba tushike kile tulicho nacho? Kawaida kila mtu anapookoka, anapompokea Bwana, kuna kile kitu ambacho mtu anakipokea. Na kile kitu unachokipokea, hicho kitu lazima ukishike vizuri. Unapokishika vizuri, ndio hicho kitu kitakusaidia kufikia hatima yako, kufikia destiny yako katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa. Maandiko haya tunapoyasoma, wengine tunachukulia labda Yesu tayari anakuja kesho. Haya maandiko labda hata babu yangu alisoma hivyo hivyo, ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa. Na babu akawa anashikilia akimgoja Yesu, akidhani ya kwamba labda Yesu anakuja kesho. Wacha nikwambie, si hivyo. Kile kitu ambacho unatakikana ukishikilie ni kitu cha muhimu ambacho umekipokea wakati unabadilishwa majina yako, wakati unamkiri Yesu, unasema ya kwamba sasa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unahakikisha unakishikilia vizuri, na unapokishikilia vizuri, hicho kitu kina mambo mazuri kitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie mfano wa mtoto mchanga anapoumbwa katika tumbo la mamake. Huyo mtoto unapata kuna kitu ambacho kimemshikilia ndani ya tumbo. Kuna kile kitovu, the umbilical cord, ambacho hicho kitovu kinasababisha huyu mtoto apate chakula vizuri. Na hicho kitovu kikiwa kitafanyika chovyovyote kiweze kuachanishwa na huyu mtoto, huyo mtoto labda akiwa ndani ya tumbo anaweza kufa. Na utapata mtoto yule atashikanishwa na kile kitovu mpaka ile siku atakapozaliwa. Anapoingia katika ulimwengu, kuna vile wamama tayari wanafanya, ama wakunga wanafanya, ama wauguzi wanafanya, wanahakikisha kile kitovu kimekatwa. Kinapokatwa sasa kinamgawanya mtoto na mama, na mtoto sasa anakuwa sawa. Kwa nini nimetoa huo mfano? Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho sisi nasi katika maisha yetu ya wokovu tunapokishikilia, lazima hicho kitu kitatufanya tuwe sawa. Lazima hicho kitu kitatufanya tufikirie hatima yetu. Amen. Kwa mfano kama saa hii tumetoka kuimbiwa vizuri, kuna kile kitu wamekishikilia, ndio maana Mungu anawatumia. Ingekuwa hawajashikilia hiyo sehemu, Mungu hangeweza kuwatumia vile ambavyo anawatumia. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kushikilia kile ambacho uko nacho. Nikisoma maandiko katika kitabu cha Esta, katika kitabu cha Esta unaposoma hapo mlango wa kwanza na baadaye labda uendelee pale mbili, utapata habari za mfalme Ahasuero. Na huyu mfalme katika jimbo lake alikuwa ni mfalme ambaye amebarikiwa, ana vitu vingi. Siku moja mfalme akaandaa karamu, na hiyo karamu ikachukua 7 days. Watu wanakula, watu wanakunywa. Na huyu mfalme Ahasuero alikuwa na mke wake, ambaye mke wake alikuwa si mwingine bali anaitwa Vashti. Ilipofika saa Alikuwa anavutia, kila anayemwona Vashti anasema kweli huyu ni malkia. Lakini Ahasuero kwa sababu aliona ya kwamba Vashti amekataa kushikilia kile ambacho alicho nacho, akaamua kumtoa na akawa replaced. Ukikataa kushikilia ulicho nacho, Mungu atakuondoa. Tahakikisha ya kwamba ameinua mtu mwingine. Amen. Mungu wetu si wa kubembeleza. Mungu wetu anatuangalia. Wakati tunapopokea wokovu, tunapata vile ambavyo anataka vitumike vizuri ndani yetu, vitu vya kushikilia. Amen. Ni vitu gani tunapaswa tushikilie? Kitu cha kwanza cha kushikilia ni wokovu uliopokea. Wokovu uliopokea ni kitu kizuri cha kushikilia. Unaambiwa ya kwamba uhakikishe yani you work out your own salvation with fear and trembling. Wokovu wako unauhakikisha unaupigania. Wokovu wako unahakikisha ya kwamba unaung'ang'ania. Usikubali mwovu shetani akakupokonya wokovu wako. Kwa hivyo ukiambiwa work out your own salvation, kisha baada ya kuambiwa work out your own salvation inaongezwa with fear and trembling. Amen. Kwa nini? Kwa sababu wokovu ni kitu cha thamani. Kwa hivyo jambo la kwanza la kushikilia katika maisha yetu ili tuweze kufikiria pale ambapo Mungu anataka tufike, jambo la kwanza kushikilia ni wokovu. Pasipo kushikilia wokovu wako vizuri, hata uwe unafanya nini ndani ya nyumba ya Mungu, position Mungu ataiondoa, atakuondoa kama vile ambavyo Vashti aliondolewa. Umeokoka, badala ya wokovu wako ujulikane, inakuwa wokovu wako ni wa chai rangi. Wokovu ambao hata nikitembea nikisema namtaka fulani, nimekuja kwenu namtaka Esther. Esther ni nani? Ni msichana yuko pale kanisani, tunashiriki na yeye ameokoka. Watu wanaanza kufinyana, wanacheka. Hey, huyu Esther ameokoka kweli? Utanishangaza mimi kama mama ambaye nakujua hapa umeokoka, nakujua ni kijana umeokoka, alafu ninapokuja nyumbani ninaulizia nikisema umeokoka, alafu watu wanaanza kufinyana na kucheka. Utakuwa unanishangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokataa kushikilia wokovu wako vizuri, hata kama kuna kitu gani kimewekwa ndani yako, Mungu atahakikisha kile kitu anakiondoa na anampatia mwingine.